Yanaweza sikupate wewe, yatawapata watoto wako, yatawapata wajukuu wako, yakiwapata wajukuu wako, yamekupata wewe. Kwa hiyo kama ulizoea kusema maneno mabaya, kuomba maombi mabaya kwa ajili ya wengine, kuanzia sasa anza kuombea wengine, hata kama ya kwako hajajibiwa. Wakijibiwa wengine, wewe unajibiwa mara mbili. Ukiwaombea wengine mabaya, wakiyapata mabaya, wewe unapata mara mbili. Ndiyo maana Daudi akasema, usifurahi yeye adui yangu, nitapoanguka mimi nitasimama tena. Kwa maana Bwana atanyenyua mguu wangu na kuweka kuukanyagisha kwenye mwamba. Atanifanya niimbe tena, atanifanya nitembee tena, atanifanya nisimame tena. Kwa hiyo hakikisha unaniombea mazuri. Nikipata mazuri na wewe yanakufuata, nikipata mabaya vile vile na wewe yanakupata vile vile. Ukiangalia kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wa kwanza, utamuona mzee Yakobo alipokaribia kufa akawaita wanaye, akasema, wanangu njoni niwaambie mambo yatakayowapata siku za usoni. Baba yenu Israeli nimekaribia kufa, lakini kabla sijafa nina maneno machache ya kuambia, na hayo mambo nitakayowaambia yatawafuata nyinyi na vizazi vyenu siku za usoni. Watoto wake wakusanyika kumsikiliza baba yao Yakobo. Yakobo akaanza akasema, mwanangu Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, umewazidi wote katika ukuu, na wewe ni malimbuko yangu, lakini kuanzia sasa usiwe na ukuu tena, kwa maana ulikipandia kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Na kutokea hapo husikii habari za Rubeni tena, wala watoto wake huwasikii tena. Kama wamekuwepo, wamekuwa wa kawaida kawaida tu, na kwa sababu neno la Mungu halitajagi watu wa kawaida, huwasikii hata kwenye maandiko wakitajwa kama wale watoto wengine ambao walibarikiwa na Israeli ama na Yakobo. Yakobo anamwita Yuda, nasema, wewe Yuda ni mwana simba, ndugu zako watakuinamia na upanga wako utakuwa kwenye shingo za adui zako. Fimbo ya enzi haitatoka katika kizazi chako, utawamiliki adui zako. Tokea maneno na anaongea Yakobo, anaongea yale maneno kwenye vizazi vya Yuda, anakuja kuzaliwa Mwokozi. Anamwita Gad, anasema, Gad, wewe maadui atakusonga, jeshi litakusonga, lakini na wewe utawasonga mpaka visigino. Tunaona katika yale makabila ya Israeli hakuna kabila lililokuwa na nguvu kama kabila la Gadi. Watu waliokuwa na uwezo, Biblia inasema walikuwa na uwezo wa kukimbia, walikuwa na mbio wa kupanda milima kama kulungu, walikuwa na uwezo wa kushika silaha mkono mmoja wanapigana, lakini mkono mwingine unajenga. Kabila la Gadi ni watu waliokuwa na nguvu, lakini nguvu wameitoa wapi? Kwenye maneno ya baba yao. Haijalishi unasali ama hausali, unamjua Mungu ama haumjui Mungu, unayo baraka ya asili uliopewa na Mungu kama baba, kama mama. Wakati fulani fulani, si wakati wote, unawaita wanao, unawaambia wanangu, kaeni hapa, baba yenu nataka niwabariki. Na maneno nayo atamka usiwe ni maneno uliyoyazoea sana. Siku hiyo naona wingu la Mungu limekushukia, unawaita wanangu, unaita wanao, unaambia wanangu, njoni hapa mkae, baba yenu nataka niwabariki. Hata kama si mtumishi wa Mungu. Yakobo alikuwa anasema hakuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anamjua Mungu, lakini hakuwa na ule utumishi wa Mungu, kwa sababu kipindi cha zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ukishaokoka unapewa ule utumishi kwa siri, kwa namna tulivyopewa na Bwana Yesu na mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu baada ya kupita msalabani. Lakini zamani si kila mtu alikuwa anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa unasali, unaweza ukawa umeokoka, lakini si mtumishi wa Mungu. Lilichaguliwa kabila moja ndio wakapewa mamlaka ya kuwa watumishi wa Mungu. Wengine wote walishiriki, lakini hawakuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo na Yakobo alikuwa anatamka tu kama mzazi, hakuwa anatamka kutokea kwenye ngazi ya utumishi, kutokea kwenye ngazi ya ukuhani. Na wewe unaweza kutamka kwa ajili ya wanao, unaweza kutamka kwa ajili ya vizazi vyako vinavyokuja, Unawaambia wanangu, njoni hapa niwaambie mambo yatakayowapata mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kuingia kwenye ndoa. Mwaka huu ni mwaka wa kupata mtaji. Unamwambia mwanangu, namuona mume aliyebarikiwa mbele yako anakuja. Mwanangu, naona mtaji unakuja. Mwanangu, naona mwaka huu ni mwaka wa ushindi. Utatembea mwaka huu kila mkoa, si kama ombaomba, bali utatembea kama mfalme. Mwanangu, mtu yeyote atakayekuwazia mabaya, atakayekusemea mabaya, yale mabaya yamrudie yeye mwenyewe mara saba. Mwanangu, magonjwa asitajwe kwenye maisha yako tena. Amani liwe fungu lako, ushindi liwe fungu lako. Usimame, useme kwa kinywa chako, uimbe kwa kinywa chako, ufurahi kwa yale Bwana atakayokuwa amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 26 na mstari wa 36 na kuendelea. Utaona pale wakati Yesu amekaribia kupita msalabani au kwenda msalabani, akiwa na wanafunzi wake, akawa anaongea anasema, mwana wa Adamu atasalitiwa, atakamatwa, atapigwa, atachomwa mkuki, atakufa, lakini si